Tendawili, tendawili.
Hakuna. Ashindwe.
Mimi nilikuwa na majina tatu, si ndio? William Samoei Kipchirchir Ruto.
Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele.
Sasa majina mumeniongezea, mulisema Hustler, mukasema Survivor, mukaongeza ingine Zakayo, mukaongeza ingine sasa Kasongo. Sasa hii majina yote munaongeza mpaka itafika wapi? Mobali nanga Kasongo. Sasa mimi nauliza nyinyi, baada ya hii Kasongo bado iko jina ingine? Asalala. Hey. Hii majina imezidi. Ati Chapo? Basi hata hiyo Chapo ni sawa. Tuendelee na Chapo pia.
Tufanyie wananchi kazi na tuache uongo, kwa sababu ile shida imeharibu hii serikali ya William Ruto ni mambo ya nini? Ni waongo, si waongo? Hiyo ndio ukweli, na ndio mimi tulishindwa kukaa na yeye, sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi, si ndio? Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko, anakuja kusema ukweli ama uongo, si mnajua? Lakini tumesema msijali, pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe, mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani, na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa. Sivyo wamepanga mambo ya uongo? Na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema bas, kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali, kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Tumekubaliana? Elfu ngapi? 5. Na akina mama kupiga ngemi kwa mtu ya uongo ni shilingi 10,000. Si ndio? Kupiga makofi ni pesa ngapi? Elfu ngapi? 2,000 kupiga makofi. Na kucheka? 5,000. Hiyo maneno yote nataka from 20 to 30,000. Si ndio? Kwa hivyo wewe rais, panga pesa sawa sawa, uletee sisi, kwa sababu hata tulikuchagua bila kutoa chochote. Sasa tumefungua hoteli hapa. Hii hoteli kai imefunguliwa, tutaifunga December 2026. So ile pesa yote ya madawa kuliko ipelekwe kwa hospitali inaletwa hapa kuhonga watu. Lakini kwa sababu hiyo pesa hata msukula itapelekwa kwa watu wengine, mchukue hiyo pesa mkule. Bora msichanganye na ile yenu na msipeleke nyumbani. Ikuliwe kwa soko, iishie hapo. Hata kama bibi unampenda namna gani, umwambie akuje sokoni. Akija hapa na uongo, akiongea maneno mzuri msikize. Akiongea uongo msimame muambie nini? Ama unataka uongo? So pale amekwama. Sasa kazi yake ni hii pesa umeona 1.3 trillion wametoa, wameweka kwa magunia na makontainer. Kazi yao ni kuhonga watu. Lakini mimi pale nikatangaza tufungue hoteli. Kwa sababu mimi ni kiongozi, ninajua mambo ya pesa vile naendanga. Naambia tumefungua hoteli. Hii mali ya hii mtu mchukue tu. Kule, kule, mkule, mkule. Siku ya kufunga hoteli nitatangaza. Na pale kwetu sisi ni experts ya kufungua hoteli na we are experts. Sasa nimeona juzi kumechomeka moto hapo Kiambu. Ametumana shilingi milioni 8. Kaharambe kidogo tu. Sasa Wakikuyu pale kwa sababu wamechanuka, wameanza kuimba wimbo pale, tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo. Sasa watu yake wamechukua video wamemtumia. Alikuwa anacheka sana, anasema mambo iko sawa sawa.
Sasa kawimbo kidogo tu is costing him 8 million.
Hata nikasikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametuambia ile bei ambayo tutakuwa tunalipisha William Ruto akija hapa Mount Kenya. Akitaka tukuja mkutano yake 2000. Akitaka tupige makofi elfu ingine mbili. Akitaka ngemi 3000. Akitaka tucheke elfu ingine tatu. Lakini haujatuambia ni kwa muda gani. Mtu hawezi kudanganya 1 hour. Ni dakika 20 amalize na aende. Kwa sababu uongo unajua unaweza haribika masikio mtu akikudanganya kuanzia asubuhi mpaka jioni. So ni udanganya dakika 20 na kwenda.